Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Tuko katika mwendelezo wa madarasa yetu ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za kijasiriamali. Sasa siku ya leo tuko na utengenezaji wa bidhaa pendwa kabisa ambayo inaitwa sabuni ya kipande. Karibu sana, naitwa Mwalimu Almasi kutoka Almasi TV. Kwa mawasiliano zaidi, aidha unahitaji nakala ya kitabu chako cha Ujasiriamali ni Ajira au unahitaji madarasa kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine, basi ni rahisi sana. Unaweza ukanitext WhatsApp kupitia 06 75 08 03 91. Katika utengenezaji wa sabuni za vipande unapaswa kuwa na malighafi zifuatazo. Malighafi kubwa ya kwanza, lazima uwe na mafuta ya mise ambayo yana asili ya kuganda. Ni kweli watu wengi wamekuwa wakiniuliza mafuta ya mawese yanafaa? Hapana, mafuta ya mawese kwa ajili ya kutoa product kama hii hapa hayafai. Mafuta ya mawese unaweza kuyatumia kama unatumia hot process kuzalisha sabuni za miche. Lakini ikiwa unazalisha sabuni za vipande kama hizi na unatamani kuadi rangi nyingine tofauti na ule muonekano wa kawaida, basi vizuri tumia mafuta ya mise. Ni muhimu sana tutumie caustic soda. Tunaiandaa siku moja kabla ya siku ya uzalishaji. Kama kesho nazalisha, basi leo naandaa caustic soda kwa caustic solution. Sasa katika uandaji huu kuna vipimo mbalimbali ambavyo unapaswa kuvizingatia. Kwa jambo muhimu ni kuingia katika madarasa yetu au kujipatia nakala ya Ujasiriamali ni Ajira ili uweze kupata mwongozo wa vipimo na kutengeneza bidhaa ambayo ni nzuri zaidi. Kumbuka pia hakuna kipimo cha makadirio. Kwa kikubwa ambacho unapaswa kuzingatia ni kipimo. Kwa kama unatengeneza ratio ya lita 30, basi kila kimoja lazima kuwepo na uwiano wake. Ukiona channel hii pia ni muhimu zaidi, unaweza ukasubscribe. Malighafi nyingine ambayo ni muhimu zaidi kuwa nayo ni perfume, marashi. Ni muhimu sana kutafuta marashi ambayo yanavutia, marashi ambayo yana flavor nzuri, ambayo hata mtu akiwa anatumia ile sabuni basi ajisikie kuitumia tena na tena, ili kwamba soko lako wewe liweze kufika mahali. Marashi yako aina nyingi, kuna Pink Passion unaweza kutumia, kuna Bubblegum, kuna lavender, kuna strawberry, kuna yomo, kuna orange na perfume zingine nyingi ambazo utapendezwa nazo. Malighafi nyingine ni sodium silicate. Silicate inatusaidia sana katika kuimarisha sabuni yetu isiweze kuisha kwa muda mfupi, lakini pia inaongeza ugumu katika sabuni yetu. Wakati mwingine tunaweza tukaadi glycerin, lakini sio jambo la lazima, kwa sababu kumbuka kwamba mafuta ya mise tunavyozungumzia yenyewe yanakuwa na lehemu nyingi zaidi kuliko mafuta ya mawese. Kwa hiyo unaweza usiweke glycerin na sabuni yako ikatoka vizuri, kwa sababu tayari mafuta ya mise automatically yana glycerin yake ndani kwa ndani. Ndio maana hata watu wengine pia huyatumia hayo mafuta kwa ajili ya kujipaka, kwa ajili ya ngozi zao kukaa vizuri. Kwa hiyo nakukaribisha sana na ninakualika sana. Jambo lingine ambalo unapaswa kulizingatia ni rangi. Una uwezo wa kuleta ladha kwa watumiaji wako kwa kutumia rangi ambayo unaipenda zaidi. Mfano kama hii hapa ni sabuni ambayo nimetengeneza nikaadi rangi ya pinki. Unaweza ukaweka kijani, unaweza ukaweka orange, unaweza ukaweka nyekundu, unaweza ukaweka blue au nyeupe kulingana na soko lako au na wewe unapenda kuingiaje sokoni na bidhaa yako. Mimi napenda kukualika sana katika ujasiriamali. Ikiwa utapendezwa na video hii, unaweza ukaandika chochote chini ya video hii, lakini pia unaweza ukanitext WhatsApp kupitia hiyo namba ambayo inaonekana hapo ili iwe rahisi kukuhudumia ikiwa unahitaji nakala ya kitabu, lakini pia ikiwa unahitaji madarasa yetu. Subscribe pia. Hii ni Almasi TV, ujasiriamali ni zaidi ya ajira. Kwa hiyo hapa sabuni zetu tunazifungasha kwenye nailoni. Baada ya kufungasha kwenye nailoni, tunaziweka katika maboksi ambayo yanaonekana pembeni kulia kwako hapo. Hayo ndo maboksi ambayo yanabeba katoni. Kwa kwenye katoni unaamua uweke labda pisi 100 ndio iwe katoni au pisi 50 iwe katoni.